Mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, Muhoozi Kainerugaba, amesema atatuma wanajeshi wa Uganda kuilinda Moscow iwapo kutatokea tishio la mabeberu. Mniite mshirika wa Putin mkitaka. Sisi Uganda tunapaswa kutuma wanajeshi kuilinda Moscow ikiwa itatishiwa na mabeberu. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Nchi za magharibi zinapoteza muda wao kwa propaganda zisizo na maana za kuiunga mkono Ukraine. Ameongeza Kainerugaba, mfuasi mkubwa wa Vladimir Putin. Pia alitangaza siku ya Alhamis kuundwa kwa kituo cha television na radio yenye chapa yake MK, Bwana Kainerugaba mwenye umri wa miaka 48, anayezoea kutoa kauli tata kwenye Twitter, mwezi huu alitangaza kuwania kiti cha urais mwaka 2026. Mnamo Oktoba 18 mwaka jana, Yoweri Museveni alisema kwamba mwanawe wa pekee ambaye pia ana watoto watatu wa kike hata tweet tena kuhusu masuala ya nchi baada ya mfululizo wa jumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter zenye utata mapema mwezi Oktoba ambapo alitishia kuivamia Kenya. Uganda imejizuia katika kura za Umoja Mataifa kuhusu mzozo wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na moja ya mwezi Februari katika kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa vita vya Russia nchini Ukraine, ambayo iliitaka Moscow kuondoa wanajeshi wake nchini humo. Mnamo mwezi Julai, wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov barani Afrika, Bwana Kainerugaba alisema akimaanisha Russia, tunawezaje kuwa adui dhidi ya mtu ambaye hajawahi kutudhuru? Russia tangu jadi imekuwa na uhusiano mkubwa na Afrika kutokana na uungaji wake mkono kwa vuguvugu la kudai uhuru katika bara hilo. Waangalizi wamekuwa wakifikiria kwa muda mrefu kuwa Muhoozi Kainerugaba alipendekezwa kuchukua wadhifa huo kutoka kwa baba yake Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 78.